Karibu Tuzo Online.
Nimwite CEO Mtine aja azungumze na nini, nimseme.
Kidogo siku ile wakati kidogo wakati
Tumpongeze huyu jamaa, wajua wamefanya kazi kubwa sana pale Young Africans. Hii function tumekuja kuiona tonight sio rahisi, especially in Africa. Watu wa Afrika hawawezi kuandika na historia zao. Unaona mtu mwingine anaandika historia kwa mfano ya Kaizer Chiefs, sio Kaizer Chiefs pekee wameandika historia yao waiweke in the book. So tuwapongeze Young Africans, tuipongeze leadership na Rais Hersi Said na mafanikio na vision wakuwa nao kuendesha hii club waipeleke mbele. Na huyu jamaa CEO mwenzangu tumpongeze na yeye, wamefanya back to back winnings trophies, so it's something very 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 good.
Ndio, tuzungumzie kwa sababu hapa nazungumzia leo kuandika kitabu cha historia, na miongoni mwa historia ambazo wameweka chini ya CEO Andrew Mtine ni Young Africans kuweza kusema kufikia ile hatua ya ligi ya mabingwa baada ya miaka 25. Na isingekuwa labda kudhulumiwa goli ile na Mamelodi. Nataka uzungumzie. Wewe ulikuwa uwanjani, kwanza ulijisikiaje?
Hii issue ya goal ya Yanga sio goal ya Mamelodi, ni goal ya Young Africans. Mimi nataka niongee kwa ushabiki wa football. Mimi nimeona goli. Mimi nimeona goal. Kingine sijui nini mafanya.
Tuzungumzie sasa wewe kama CEO wa zamani kidogo tu, watu wangependa kusikia comment yako kuhusiana na Simba Sports Club ambacho kinaendelea sasa hivi. Unaweza labda ukazungumziaje kwa sababu umeshawahi kupita
Wakala wangu ni nangu. Ongea na wakala wangu. Unataka kunirudishe pale.
CEO wa Simba, kama former CEO wa Simba.
Tuiache za Simba hapa, tumekuja kwa Young Africans, eh?
Exactly.
Tuiache za Sanga. Baadaye.